Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa Ngai. Twagũtĩa wĩ wa magegania. Twagũtĩa, twagũtĩa, twagũtĩa wĩ wa magegania.
Asanteni sana. Thank you very much. Maaskofu wetu walio hapa na uongozi mzima wa kanisa letu la Akorino, ndugu wa Kristo, Wakenya wote hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ni Mureithi. Jesu ni Mureithi. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha nichukue nafasi hii kwanza kwa heshima kubwa niwakaribishe hapa katika Ikulu ya Nairobi. Ndugu zangu wa Akorino, mnakaribishwa sana, mnakaribishwa sana. Leo ni siku ya kihistoria. Nimeambiwa ya kwamba leo ni siku ya kwanza ibada ya kanisa la Akorino ifanyike State House. Mungu ni nani jameni? Si Mungu ni wa ajabu? Wale hawakujua, hawakuamini, hawakutambua kwamba Wakristo wa Akorino wanafaa kuketi hapa State House. Mimi nataka niwaambie, muko hapa kihalali, mumekaribishwa, hapa ni kwenu. Na sio leo peke yake. Mimi najua shughuli yenu ni mingi. Nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni wakulima, wafanyabiashara, watu wa kazi mingi, na kupata nafasi sio rahisi. Lakini mkipata nafasi ingine tena kidogo, mnakaribishwa hapa tena. Mutatafuta hiyo nafasi mkuje. Mimi nataka niwaambie vile vile, wengi wenu mkiwa hapa, kama sio wote, ndio mlichangia maombi yenu na kura zenu, ndio nikawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuwaambia asante sana. Asante sana kwa kura zenu. Asante sana kwa maombi. Asante kwa kuombea taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitafanya bidii na yale yote tulikubaliana na nyinyi kwa mapenzi ya Mungu nitayatimiza. Wacha niseme mambo matano madogo kwa fupi, kwa sababu wakati mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, kuna makubaliano tulikubaliana na nyinyi kama Wakenya, kama Wakristo na kama watu wa Akorino. Ya kwanza, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe na uchumi imara, tupunguze madeni na tuhakikishe ya kwamba nchi yetu isiingie kwenye hatari ya kukosa kulipa madeni yake. Mimi nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo kazi mlinipatia, uchumi tumeidhibiti, inflation tumeleta chini, interest rates tumeleta chini, exchange rate tumeleta chini, pesa zetu za kigeni zimeongezeka kutoka bilioni 5 sasa ni bilioni 14 ya Kimarekani. Muliniambia Watoto wetu wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Pale tulikuwa na changamoto ya mambo ya watoto wetu, hatukukuwa na waalimu ya kutosha, hakukuwa na madarasa ya kutosha, tulikuwa na shida na masomo ya watoto wetu wa university. Leo mbele ya Wakristo wetu wa Akorino, nawaambia wale waalimu walikuwa chache, tumeajiri waalimu 100,000 kwa miaka 3. Tumejenga madarasa 23,000 kwa miaka 3, na tumebadilisha mfumo ama funding ya watoto wetu university. Leo we have a better funding model that is sustaining our higher education institutions, our universities and TVETs. Hiyo ndio kazi mlinipatia. Kazi ya tatu mlinipatia, mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa uwe na kazi ndio uwe na bima, uwe na pesa ndio uwe na bima ya afya. Tumebadilisha, sasa tuko na mbinu mpya ya mambo ya afya, na nimesema hatutaki afya iwe ni starehe ya matajiri, wale wako na pesa, wale wako na uwezo, wale wako na kazi. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Na ndio tumebadilisha sasa, tuko na SHA. Kufikia leo tuko na wananchi wa Kenya milioni 30.5 waliojisajili ndani ya SHA, na tunaendelea kuhamasisha wananchi wote. Mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Pale kilimo ilikuwa na matatizo makubwa. Mbolea ilikuwa imefika 7,000. Leo tumeteremsha mbolea ni 2,500. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50. Tumeondoa matapeli na wakora na wale brokers. Leo bei ya kahawa ni shilingi 130, 150, 160. Ni kweli ama si kweli? Tumedhibiti hali ya mambo ya sukari, mambo ya chai, na tumehakikisha kwamba mkulima anapata haki yake. Hiyo ni kazi mlinipatia. Mliniambia vile vile nipange ajira ya vijana, kwa sababu kila boma tuko na watoto ambao wamemaliza shule, form 4, college, university, lakini nafasi ya kazi ni kidogo. Ni kweli ama si kweli? Hapo pia tumepangana na nyinyi, niliwaeleza tutakuwa na mambo ya housing, tutakuwa na digital jobs, tutakuwa na overseas employment. Leo katika taifa letu la Kenya, vijana milioni 1.8 ambao hawakukuwa wanafanya kazi in 2023 leo wanafanya kazi kwa affordable housing, kwa digital jobs, kwa export of labor ama ile inaitwa maneno ya overseas jobs, na bado tunasongesha mbele. Mumesikia yule ambaye amezungumza kwa niaba ya vijana hapa amesema tuko na internship. Ni kweli, mwezi ujao tuko na mambo ya internship, na nitawaeleza watu wa public service wahakikishe, na Bwana Gadesha yuko hapa, Deputy Head of Public Service, muhakikishe ya kwamba watoto wa Akorino wakati tunawachukua mwezi ujao wajumuike na wale vijana wengine ambao tunaweka kwa internship, ili tuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya tunatembea pamoja. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu Wakristo, watu wa Akorino, ya kwamba mbali na hiyo kazi ambayo tumefanya, hiyo ni msingi ambayo tumeweka. Sasa imebaki kazi ya kusukuma isonge mbele zaidi, na tayari tumekubaliana vile tutapanga hiyo kazi, ndio ajira ipatikane zaidi, tuzalishe chakula zaidi, tufukuze kabisa njaa katika taifa letu la Kenya, tupange ajira ya vijana wetu zaidi, Tuhakikisha kwamba tunajenga mabarabara zaidi na tuhakikisha kwamba tunaunganisha stima na kuboresha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie Kenya haitarudi nyuma, inasonga mbele. Miaka 10 iliyopita nilianza safari na ndugu zangu wa Akorino. 10 years ago hawa viongozi walinitembelea nikiwa naibu wa rais. Nakumbuka Thiong'o huyu alikuwa hapo, huyo Sami Nene alikuwa hapo, ule Prince alikuwa hapo, ule muungwana mwimbaji alikuwa hapo. Hawa viongozi wote walikuwa hapo, na vile walisema, walikuja wakanipatia mambo yao mengi. That was in 2016. Na nikawasikiza kwa makini na nikawaambia hii safari tutatembea pamoja. Na ni kweli walikuwa wameniuliza tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tukakubaliana vile hiyo yote tutafanya. Lakini nikawaeleza mimi kama Mkristo, ukisoma Biblia Hosea 4 mstari wa 6 inasema, my people perish because of lack of knowledge. Nikawaambia watu wengi hawaelewi Wakorino. Wanasema Wakorino wamekataa kupeleka watoto shule, wamekataa kwenda hospitali, wamekataa hii, wamekataa hii, na sio ukweli. Hatungekuwa na Esther hapa kama watoto wa Akorino hawangeenda shule. Tuko na Wakorino walimu, tuko na Wakorino madaktari, tuko na Wakorino engineers. Software engineer amezungumza hapa na ni mtu ameweka kilemba Mkorino. Kwa hivyo hiyo porojo ya kusema Wakorino wamekataa hii na hii na hii ni siasa ya bure. Nikawaambia hawa viongozi, ili tuweke mafunzo ya sawasawa, Wakristo wa Korino wapate mafunzo ya sawasawa, ni vizuri tujenge college ya teknolojia ya kufundisha viongozi watakaosaidia sisi kuinua na kupeleka mbele kanisa la Korino. Tukakubaliana vile tutaenda mbele. Kuna mambo ingine ilifanyika hapo sitaki kusema kwa sababu sitaki lawama ya huyu alisema, alifanya, kufanya nini. Tuache. Mwisho nikakubaliana na hawa ya kwamba niwanunulie shamba, na kweli tumenunua shamba pale Ruai ekari 6. Hiyo shamba saa hizi ukifanya valuation yake ni karibu milioni 120. Hiyo shamba peke yake. Na tuliwapatia title deed. Na tukaenda tukawaonyesha mahali shamba iko. Ni kweli ama si kweli? So hawa ndugu zangu, siasa ikakuwa mingi kidogo. Umesikia vile Sami Nene amesema, imesemekana hawa walifanya, wale walifanya nini nini, kidogo ikatokea hapo maneno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tunasimama katika madhabahu haya tukiwa team moja, vile wamesema. Ile mgawanyiko ilitokea hapo katikati, tulikuja na mimi nawashukuru sana ndugu zangu viongozi. Askofu Thuo, thank you very much. Gathuo na John Gathuo na huyu ndugu yangu kutoka Nakuru, na hawa viongozi wote, kwa sababu ya uongozi ambayo mumeonyesha, mkasema hatutaki ubinafsi, tunataka tuungane. Na mimi nataka niwazungumzie ndugu zangu wa Korino. Neno la Mungu, Biblia, ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren stay together in unity. Yani ni jinsi gani na ni vizuri vipi ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Leo hiyo umoja ambayo tunaona katika kanisa hii la Akorino ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. Na pia hapo mstari wa 3 inasema, pahali penye umoja Mungu huamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Kwa sababu ya umoja wenu, wiki hii tutaanza kujenga college yetu ya pale. Yes. Kwa sababu pahali penye umoja nini? Kuna baraka. So hiyo delay kidogo ilitokea sasa kwa sababu ya umoja ambayo tumeungana, na mimi napendekeza na nitaongea na hawa viongozi ya kwamba ile trustee ya ile college ni vile mmekubaliana na wale niliongea na wao, tulete vikundi yote mbili wawe ndani ya hiyo trustee, tuongeze, mimi nitawasaidia niongeze hapo PS wa education ndio awasaidie kwa mtaratara ya masomo, na niongeze hapo Attorney General ndio watu wakiletea nyinyi kisirani na makesi awe hapo afukuze hao watu wakulete makesi, ndio hii college yetu iweze kwenda mbele. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunakubaliana hivyo? Tujenge ile college. Na sasa kwa sababu tumekubaliana, hii mkutano leo tumefanyia hapa State House maombi. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tutaenda kufanyia pale mahali hiyo college tunaanza kujenga. Nyinyi mtakuja tukutane huko, na tukifika huko kwa mapenzi ya Mungu tunataka iwe college hiyo iwe tunaona na macho, si ndio? So Bwana Gadesha, wewe sasa kuanzia next week takupatia contractor aanze kujenga college. Na pia nimesikia ya kwamba mnataka pale kwa college hiyo kuwe pia na studio, tuwajengee studio ya kupanga uimbaji, si ndio? Hii Wakorino wanajulikana kwa kuimba. Sasa pale tutaweka studio ya kupanga kigosho. Naona huyu Bwana Muraya hapo na huyu Martin wa Janet wako hapo wameanza kujipanga, si ndio? Ndio pale twende tuimbe, tupange wimbo mzuri ijulikane katika kanisa la Akorino pia iko artists, watu ambao wanaweza kuimba, watu ambao wanaweza kuwa wasanii na pia waweze kupata pesa na utajiri kupitia kwa uimbaji. Vile vile nikiongea na nyinyi saa hizi, ile plot yenu tunawajengea barabara ya kuelekea kwa hiyo plot. Kuna barabara inatengenezwa huko, si ndio? Ndio hiyo dunia ifunguke na mjue ya kwamba serikali ya Kenya inawadhamini na inawaheshimu. Mimi najua vile vile kwa sababu ya hiyo college yenu ambayo tulikubaliana na nyinyi, bado tuko na mambo mengine mengi. Tuko na viongozi wengi, tuko na wafanyikazi wengi. Pale nyuma imesemekana hapa ya kwamba watu walikuwa wanasema Kuna watu alafu kuna Mkorino ambaye ilikuwa kidogo iko na ubaguzi. Na Wakorino nimewatambua kama watu waaminifu, ni watu wanaomheshimu Mungu na wanajiheshimu na ni watu waaminifu. Na kwa hivyo vile mumeniuliza hapa, nipange nafasi ya hapa na pale, director nani nini hapo pale, hiyo kazi mimi nitafanya. Munipatie wiki mbili tatu, tapanga nyinyi ndani ya serikali, mkuje munisaidie kuendesha serikali ya Kenya, si ndio? Na mumesema ukweli, mtu asidharauliwe ama asibaguliwe kwa sababu ameweka kilemba. Kilemba ni mavazi, si ndio? Dini iko kwa roho ya mtu na akili iko kwa kichwa ya mtu, si ndio? Kwa hivyo kila mtu aheshimiwe na vile alivyo. Hata tumekuwa na Prime Minister wa India, nchi iko na watu bilioni 1 plus, amevaa kilemba. Sasa kazi kidogo ya kuwa mwalimu ama kuwa engineer ama kuwa daktari ama kuwa PS ama balozi itashinda mtu ya kilemba? Hapana, wacha tukubaliane hiyo maneno tuache, kila mtu apatiwe nafasi yake. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishia kwamba tukisonga mbele, Mungu atatujalia, hakutakuwa na ubaguzi, hakutakuwa na madharau, hakutakuwa na wale ambao wanabagua wengine. Tunataka tutembee pamoja kama watu wa taifa moja. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele, mumeniuliza kwamba tuko na vijana. Kuna nafasi nilitoa kwa vijana walimu, na nimefurahi sana kumsikiza Mwalimu Esther. Ndio ijulikane ya kwamba watoto wa Korino wanaenda shule kama watoto wengine. Mimi nawasihi na waomba, wakati hawa viongozi walinitembelea, Wakorino waliwachwa nyuma sana, kwa sababu pale theolojia ilikuwa inasema hakuna haja ya mambo ya dunia hii, ilikuwa tu ni mambo ya kwenda mbinguni. Lakini mnajua mbinguni hatuendi leo, bado tuko hapa, na tukiwa area hapa bado tunahitaji barabara ama namna gani? Tunahitaji kusoma ndio kazi ipatikane. Si mmesikia ule kijana ameongea hapa ati kwa ile percentage ya watu hawana kazi Kenya, ile ya Wakorino ni double. Kwa sababu gani? Hawajasoma, watoto wengi wa Korino hawakuenda shule. Lakini hiyo ilikuwa ni maneno ya jana. Leo watoto wa Korino wanaenda shule. Leo Wakorino wanaenda kanisa, wanaenda hospitali, wanafanya ile kazi ingine yote. Unajua kama tungekuwa tunaenda mbinguni mapema, hata mimi singekuwa rais. Unajua mimi, hao maaskofu wanatupangia safari ya kwenda mbinguni, si ndio? Na hiyo ni ya muhimu kuliko hii yote, kwa sababu kule mbinguni ndio tunatamani sisi wote kwenda. Lakini kabla hatujaenda mbinguni bado tuko huku. Na mimi naye nimepatiwa nafasi ya kupanga panga hii maneno madogo madogo wakati tunangojea kwenda mbinguni. Barabara hapa, sitima pale, maji, ajira, nini, ndio hiyo mimi napanga hapa ya dunia, si ndio? Tukingojea kwenda mbinguni. So vile nilitoa nafasi kwa watoto wa Korino waajiriwe kama walimu, mimi nimefurahi sana. Ripoti nimepata ya kwamba walimu wa Korino ni sharp kama vile mmeona Esther hapa. Kwa hivyo, kwa sababu mmefanya kazi mzuri, mimi nawaongezea tena leo watoto wenu wengine 50 mlete tuwaajiri kama walimu. Wewe Bwana Gathecha, pangana na hawa viongozi na mugawe vizuri, kuwe na wale wa kutoka Meru, Embu, Murang'a, Nyeri, hapa Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, sehemu hiyo yote mpaka kule Eldoret kule kwa askofu wetu John Gathuo. So na mupange ndio iwe next week hawa tumepata mambo yao ndio waanze kufundisha watoto wetu kuanzia mwezi ujao. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tulikuwa na mpango ya Nyota tukasaidia vijana wetu. Kuna awamu ya pili inakuja, tutasaidia vijana zaidi. Lakini pia mmesema mnataka tuwe na sako ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, si namna hiyo? Sasa hiyo sako, niko na commissioner wa cooperatives hapa ambaye atawasaidia kupanga sako. Sijui yako wapi, nilikuwa nimemwambia akuje kwa hii mkutano. Kama hayuko, wewe Gavana Gathecha, wewe ni deputy head of public service, utapanga hiyo watu wote wa serikali wasaidie hawa Wakorino. Tuwe na sako ya Meru, tuwe na sako ya Embu, tuwe na sako ya Kirinyaga, tuwe na sako ya hapa Murang'a, tuwe na sako ya hapa Kiambu. Walikuwa wamenialika wale wa Nakuru, si mnajua nilipanga watu ya Nakuru, sako ya Nakuru. Wewe Bishop John, panga ya huko kule Bonde. Kila sako nafikiri nimeambiwa kuna sako 10 ambazo tumependekeza, sako 10 ambayo mmependekeza. Hiyo sako 10 tutawapatia milioni 5 kwa kila sako, so hiyo itakuwa milioni 50. Lakini huyu deputy wangu, huyu fireman huyu ndiye ananisaidia kupanga panga hiyo kazi. Mbali na hiyo milioni 5 nitamtuma akuje sasa apange harambee ya kuongezea, na hiyo mtaratara ipangwe so that ikifika mwezi wa 7 tumemaliza. Wewe Gathecha, tafuta Commissioner of Cooperatives, tafuta PS wa cooperative, apange hao watu, awaeleze mambo ya sako ikuwe registered vizuri na iwekwe usimamizi ambayo itasaidia hawa kina mama na wazee wafanye biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mnasema tuendelee namna hiyo? Mtanisaidia kujipanga hata na nyinyi? Yes. Mimi nawauliza vile vile ya kwamba hiyo kazi yote ambayo tumekubaliana tufanye ni kwa sababu tunataka tutembee pamoja. Nasikizeni ndugu zangu, watu wa Mungu, umoja ni kitu ya muhimu sana. Mkisoma Mathayo 5 mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Ni kweli ama si kweli? Yes. So tukiungana vile nyinyi mmeungana, vile mmekuwa kitu kimoja, itakuwa rahisi kwetu kuwasaidia, na Mungu atawabarikia hiyo umoja wenu, ili tuweze kuinua jamii hii ya Wakorino. Siku nyingi ndio tunasema leo miaka 60 baada ya uhuru ndio Wakorino wanafika mara ya kwanza ibada ya kwanza State House. Ni kwa sababu ya madharau ya hapo nyuma. Na ndio niliwaeleza Wakenya, hawa watu ambao wamebaguliwa, wale wamedharauliwa, ati kwa sababu ni wachache, hawajasoma vizuri, hawana shamba, hawana mali. Mungu anasema, sikizeni Wakorino, munisikize vizuri. Mungu anasema, ukisoma Samuel, First Samuel 2:8, Inasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo huyo Mungu anamfanya huyo mnyonge mpaka akaketi meza moja na wafalme. Leo niwaulize, ile ya Akorino ya watu wachache ambao hawana mali, ambao hawana shamba, leo wako wapi? Ati leo wako wapi? Ni Mungu, si Mungu? Si namna hiyo? So mimi nawaeleza ya kwamba umoja ni kitu ya maana, na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atagawa nyinyi tena. Hakuna mtu atagawa taifa letu la Kenya tena. Nilikutana na viongozi wa AIPCA, walikuwa wamegawanyika, tumefanya kazi na wao, sasa ni kanisa moja. Sasa wamejenga shule yao ya teknolojia kule Kamulu na kanisa inasonga mbele. Nyinyi mko hapa leo, tumekubaliana, mumeshikana, mumeondoa ile tofauti, tumeunganisha. Sasa ni kitu kimoja. Hii kanisa lenu litapiga hatua ya kwenda mbele. Na vile vile, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya. Jamii zote za taifa letu la Kenya. Hapa State House sio mahali ya wengi peke yao. Hapa State House ni mahali ya wengi na mahali ya wachache. Na hii Kenya itapatikana nafasi ya kila mtu. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa. Watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mpango yangu, kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa Coast kule pwani watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya Mlimani yote Central watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, Northeastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja Mungu anaamurisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya, kupanga mambo yenu ya maendeleo na kuleta Wakenya wote pamoja. Nimetembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya. Nimekuwa Western, nimekuwa Nyanza, nimekuwa kule Coast, nimekuwa Mlimani, naenda kesho Kisii na sehemu zingine, mpaka Kenya iwe moja. Na wale wanataka kutugawanya kwa ukabila na chuki, tutawaaibisha. They will not succeed. Hawatafaulu. Nyinyi mnanielewa? They will not succeed. Unajua, kuna watu hawaelewi ya kwamba safari ya mimi na Wakorino ilianza zamani. Kuna watu wanataka kujifanya ati wao ndio wamekuja kunitengenezea urafiki na nyinyi. Mimi nilijua hawa Wakorino kama hawajachaguliwa, kama hawajakuwa viongozi. Ni kweli ama si kweli? Yes. Tulianza hiyo safari mbali na tunaenda mbali pamoja. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie we are going to move together. Msikuwe na wasiwasi na wale wenye kiburi, wako na madharau, wako na matusi, Hawa msijali na wao. Ukiona mtu ambaye ako na kiburi, ako na matusi, ako na madharau kwa kiongozi, hiyo ni kumaanisha huyo mtu hafai kuongoza. If you are not patient enough to be led, you are not made of the material to lead. Hawa ni watu wanajisumbua bure. Kwa hivyo don't worry, we are going to move together. Hakuna shida, Kenya itasonga mbele. Pia mimi nataka niwahakikishie, najua kuna watu wanazunguka wanasema, oh, William Ruto hii, William Ruto ile. Hii jamii ya Akorino mimi nilianza na nyinyi, mulikuja kunitafuta, mimi nikawatafuta. Ni kweli ama si kweli? Tumetembea safari moja, si ni kweli? Katika safari yetu hatujaulizana wewe ni wa kabila gani, wewe ni kutoka jamii gani. Tumeungana hapa kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu, tufanye kazi pamoja, si ni kweli? Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wale watu wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama naelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House. Karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena. Alafu nione ile watafanya. Ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, hata hamkupata chakula ya kutosha. Ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula. Ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu.
Ala, ama nikipata chai na kunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa, karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala. Namna hiyo, mnanielewa? Nitawapanga kwa sababu kabisa, najua watu wa ndio safari pamoja, sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, Kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani, yeye ndio nani? Who is he? Si ni mtu tapeli tu, mtu conman, mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu, unawatukana watu ati ni wasaliti sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho, kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So msikuwe na wasiwasi, hawa hawawezi kufaulu, they will go nowhere. So tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na hii jamii iko hapa. Nilisikia mtu mmoja hapa akisema, actually ilikuwa ni Bwana Muraya anasema hapa tutaongea Kiswahili ambaye itachanganyana na Kikikuyu.
Si namna hiyo? Hiyo inakubalika. Hapa inaongelewa lugha zote. Hapa inaongelewa lugha zote. Niguo kana tiguo? Hapa inaongelewa lugha zote. So ukifika hapa ukitaka kuongea Kikuyu endelea, ukitaka kuongea Giriama songa mbele, ukitaka kufanya ile ingine hapa ni hapo. Si namna hiyo? Mimi nafikiri ili tumalize, tunataka ijulikane watu ya Akorino walikuwa hapa, ndio mtu akitaka kufanya ile anataka kufanya afanye, si ndio? Kwa hivyo nataka tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Urogocwo, urogocwo, e,
Ĩniĩ ũrogocwo wĩ wa magegania.
magegania.
Ũrogocwo, ũrogocwo, ũrogocwo wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario, e.
Wambarario wĩ wa magegania. Wambarario.
We monene,
Ngai witũ.
We monene, we wa magegania. We monene, we monene, we monene, we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Jesu nĩ mũrĩithi. Si namna hiyo ama namna gani? Si wajue tulikuja tukaimba, ndio vile watafanya wafanye, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nyinyi mnakaribishwa hapa na msiondoke hivi haraka haraka. Lazima niwapange. Basi mimi nimefurahi sana vile hawa maaskofu wameuliza, wamesema kabla hawajarudi nyumbani wanataka wapitie pale mahali tunajenga kujenga college kesho, ndio sasa waende waombe hapo, ndio nitafute contractor wiki ijayo ujenzi ianze, wakati hiyo sehemu imeombewa. Kwa hivyo ndugu viongozi, asanteni sana. Ndugu wa Kristo, nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much.